Katika plani ambayo pia iliweza kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya baadhi ya wananchi kuweza kutoa mwamko kwa jeshi la polisi ni baada ya kile ambacho kilikuwa kinaandaliwa katika saikolojia za baadhi ya wanachama kutoka katika chama cha demokrasia, chama Chadema, ambapo kiuhalisia kwa taarifa ambayo pia iliweza kuzua gumzo na taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya ile taarifa kuweza kuzagaa sana kwamba chama Chadema bwana kilikuwa kimejipanga kuweza kufanya fujo katika vituo vya polisi. Bila shaka haikuwa ni taarifa nzuri kwa kile ambacho pia kilikuwa kinaandaliwa, lakini pia ilikuwa ni sehemu kabisa ya kuweza kuhakikisha kabisa kama pia vurugu wanazifanya, na sidhani kama kuna mwananchi ambaye aliweza kupenda kile kitendo ama fikra ambayo pia chama Chadema iliweza kupanga, kwa sababu bila shaka tunajua kabisa kwamba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, ambaye ameendelea sana kuhakikisha kabisa kwamba anapambana kwa lengo la kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania inaendelea kuwa na amani, lakini masuala ya maandamano, vurugu ambazo sio za msingi amekuwa akizikemea kadha na kadha, na bila shaka ameendelea sana kuomba amani itawale tena katika kipindi ambacho pia kuna maandalizi mazuri ya kuelekea katika uchaguzi mkuu. Hivyo kwa wenyekiti wa baadhi ya vyama tofauti tofauti kama chama Chadema, ambao pia kutokea kwa mwenyekiti Freeman Mbowe akiwa kama sehemu kubwa na nguzo ya chama hicho, akiwa kama mwasisi mzuri, lakini pia kwa kuweza kutengeneza pia mzizi ambao ameendelea kuwa nao kwa kuhakikisha kabisa kwamba pia usalama, amani katika chama chake pia ni sehemu ya msingi sana, hivyo kuweza kuhakikisha kabisa kwamba yeye mwenyewe pia hajihusishi, lakini pia hasitoe tamko lolote ambalo pia lilikuwa linaenda kuweza kufanyika kwa kuhakikisha kabisa kwamba pia matukio ya kuweza kuvamia ama kufanya vurugu katika jeshi la polisi haikuwa ni salama, lakini pia haikuwa ni sehemu ya kuweza kufanya pia maamuzi hayo kwa upande wake.